Wale ambao wanasumbuliwa na ugonjwa kama pressure, tunasema metabolic syndrome, kama arthritis, kisukari, sijui kansa, wanatakiwa kuwa wanakula mapema sana. Nazungumzia chakula chao cha mwisho kiwe saa 12, saa 11 to max saa 1, yani kizidi sana saa 1 usiku, kwa sababu magonjwa kama pressure, arthritis, sijui moyo, uzito mnene, wote kuna asilimia kubwa ya kupungua au kuondoka kabisa kama utakula mapema, yani kama utalala na njaa, yani kama utaanza kwenda kitandani unaanza kuifeel ile njaa kwamba okay, nao na kama naumwa, unajua, so that's it. So hakikisha unakula mapema kama unataka kureverse hivi vitu, hata kama unafanya mazoezi kiasi gani, hata kama uko stress kiasi gani na diet, lakini kama kile chakula kiwe healthy, ukila usiku kiwe chenye afya, kiwe chakula halisi, kiwe chakula kizuri, tunasema real diet, real food, ukila usiku kuanzia saa 2, basi kupona kwako kwa mbali sana na wewe, yani 100%. Sawa. Kwa hiyo jitahidi kula chakula mapema, na wale ambao wanatoka kazini usiku sana, basi tafuta alternative ya kula nyumbani, amini kula kabla hujarudi nyumbani. That's it, na hiyo ndio only way. Au ukishafika na kama sasa iko kutokea option kwa ambao hawaumi, kwa sababu kama unaumwa pressure, sijui kisukari, kansa, hiyo ni must, yani ni lazima, yani kweli, na kama unataka kuondoa kitambi. Lakini kama wale ambao haumwi ni kila kitu, unaweza ukafanya kwanza, ukala kwanza nyumbani, hata kama urudi na oil mkononi, kula kwanza, then kaoge, kanawe, ni kila kitu. Hii itakusaidia sana, itakusaidia kufix haya matatizo yako ambayo uko nayo kuliko kuendelea kulea kwa kuchelewa. It's very bad kama kweli unataka mabadiliko ya afya yako. Sawa. Na mazingira ni yale, acha sukari, acha ngano, acha maziwa, acha mafuta ya mbegu, sawa, na acha matunda yenye sukari ya GMO. Kula parachichi, kula nyama sana, kula mayai sana, kula nyama zenye mafuta, kula utumbo, kula hayo maini ya ng'ombe, yani kila kitu. Usiogope, kwa sababu vyakula vile vinavyokataza usile wewe ndio wanakuweka kwenye supplement. Sawa, utasikia hii ni mafuta ya samaki, wakati wanakuambia kwa mafuta ya samaki ni mabaya. So it's very bad. Sawa, so just tunahitaji common sense kidogo, usiamini kila kitu, tunahitaji common sense. Unajua elimu tuliyopatiwa imetupatia uwezo wa kufikiri, na kuna kiasi kwamba ukishafika zaidi wanachokijua wao, walichofundishwa wao, wanakuona kama unakosea ndani yao, watakuonyesha makoti, watakuonyesha nini, mimi nimesomea nini na vitu kama hivyo. Ile kusomea wao ndo tumefanya tumepoteza common sense, kwa hatuwezi kujiongeza. Tuliofundishwa tufate mstari na sio tujiongeze beyond of mstari. So take care of yourself, kwa sababu hata hao ambao wanakushauri kuhusu afya yako wamepewa maelekezo. Ndio maana wanasema pressure haiponi, ndio maana wanasema kisukari kiponi, ndio maana wanasema kansa haiponi bila chemotherapy, wakati fasting ipo.